Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, kama tunavyojua kwamba ulimwenguni hivi sasa kumeingia janga la maambukizo ya maradhi ya Corona. Allah mtukufu atukinge na kila shari. Na limetujia swali kutoka kwa ndugu yetu ya kwamba vipi yeye kama atajizuia kwenda msikitini kuhudhuria sala za jamaa na Ijumaa, na vile vile kujizuia kuhudhuria katika mikusanyiko mbalimbali, ambapo mikusanyiko yote hii ni sababu ya kuenea janga hili la Corona. Je, itamfalia yeye kufanya hivyo? Ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu kwenye kitabu chake ametueleza kuhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ewe Muhammad, sisi hatujakupeleka wewe kuwa mjumbe wetu isipokuwa uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Kwa maana hiyo dini yetu ya Uislamu ni dini ya rehma, si dini ya nakama. Na katika misingi ya dini yetu hii, la dharara wala dhirara fil Islam, hakuna kudhuru wala kudhuriana katika Uislamu. Na katika misingi ya dini yetu hii, wala tulqu biaidikum ila tahluka, na musijipeleke kwa nafsi zenu katika maangamizo. Na kwa maana hiyo, katika misingi ya kiusuli katika dini hii, qad yajuzu fil ittirari ma la yajuzu fil ikhtiyar, huenda likafaa katika hali ya dharura jambo ambalo halifai katika wakati wa khiari. Na vile vile katika misingi muhimu ya kiusuli katika dini yetu hii tukufu, katika misingi muhimu sana ambayo inajulikana vizuri sana, darul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi, kujiepushia maharibifu kunatangulizwa mbele ya kujiwania maslaha. Kwa maana hiyo, mikusanyiko yote hii, kwa ni sala ya jamaa, sala ya Ijumaa, ikiwa kuna hafla yoyote ile, mkusanyiko wote ule ni madhana ya janga hili kupata fursa ya kuenea katika jamii na kuangamiza nafsi. Na katika dharurati al-khamsi katika Uislamu, hifdhu nafsi ni kuhifadhi nafsi. Kila ambalo linadhuru nafsi basi tunataka kujiepusha. Wala takutulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, wala musiue nafsi zenu, hakika Allah mtukufu amekuwa mrehemevu kwenu nyinyi. Kuziua nafsi ni kujiingiza katika sababu za kuangamiza zile nafsi, ndio utajua. Kwa maana hiyo janga hili pia ni moja katika sababu hizi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kujiepusha kwako kwenda sala ya jamaa kwa misingi hii, kujiepusha kwako kwenda sala ya Ijumaa hata kama inasimamishwa kwa misingi hii, kujiepusha kwako na mikusanyiko ambayo ni sababu kubwa sana ya kuenea janga hili la Corona kwa misingi hii tuliyoeleza, basi ni ibada kwako, na Allah mtukufu anakuandikia thawabu zako. Ikiwa wewe umeepuka kwenda sala ya jamaa kwa sababu hii, basi Allah, na ukasali nyumbani kwa wakati wake, basi Allah mtukufu anakuandikia thawabu yako kwa sala ya jamaa, hata kama hukwenda kusali sala ya jamaa. Innamal a'malu binniyat, matendo kwa nia zake.
Hii ndio dini yetu ya Uislamu. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa pili alimwambia ambaye mtu anakula vitunguu asihudhurie msikitini kwa sababu atakuwa ni kero kwa wengine. Hili ni kero la kuyudhi nafsi tu. Vipi sababu ya kuiangamiza nafsi? Kwa hivyo kwa upande wa pili, yoyote yule ambaye anahisi kwamba yeye amepatwa na maradhi haya, anahisi basi kwake ni haramu kuhudhuria katika mijumuiko msikitini na pengine popote pale, kwa sababu itakuwa ni sababu ya kuangamiza nafsi za wengine. Na akifanya hivyo naye anajua kwa makusudi, basi anatahammal wizr, anachukua majukumu katika nafsi yake. Si jambo la mchezo. Dini yetu ya Uislamu ni dini iliyojengeka katika misingi yenye rehma kwa ulimwengu wote. Nakumbusha kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyothibiti kutoka kwake anasema kwamba idha sami'tum biha bi ardi qaumin wa antum fiha fala takhruju minha wa in lam takun fiha fala tadkhuluha, mukisikia janga kama hili limo katika ardhi ya watu na nyinyi mmo ndani yake, basi msitoke humo kwa kuepuka, kwa sababu janga limo mule. Ukitoka wewe na limekupata itakuwa ni sababu ya kuangamiza wengine. Na ikiwa hamumo ndani ya mji ule, msiingie katika mji ule, mujiepushe kuingia katika mji ule, kulizuia lisienee kwa wengine. Yote ni misingi katika dini yetu ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, yote ni misingi ya ibada hii. Kama msikiti umefungwa kuhudhuria swala ya jamaa na Ijumaa na mingineyo, sio kwamba umezuiwa, sio kwamba Allah mtukufu ametuzuilia milango yake tusiingie katika misikiti yake. La, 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 la. Zote ni ibada wallahi, zote ni ibada. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah mtukufu katika mipaka ya uwezo wenu. Mjani mkujalieni Allah mtukufu pale hapo unapo uwezo napo hapana madhara nafsi yako, basi anta marfu'un anhu alqalam, anka alqalam, qalam imenyanyuliwa. Kwa hivyo hii kalima fupi ili tuweze kuzihami nafsi zetu na kuihami jamii kwa ujumla. Wewe ndugu yangu Muislamu, ikiwa unahisi kwamba ugonjwa umekupata, usijaribu kuwa sababu ya kuangamiza wengine. Na vile vile ukihisi kwamba hii sehemu itakuwa na matatizo na sababu ya kudhurika nafsi yangu, usende. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, haki kwa dalili. Wabillahi tawfiq.